Ambao nimemuona talent ambao.
Kabisa. Yani nasemeaje? Mimi nimeenda Algeria ujue. Nimeona kazi waliofanya Ball Boys, mipira 7, 8, 10, mimi nimeathirika ujue.
Sasa Jimmy, unajua Jimmy, kwa nini wewe umewapongeza wale?
Kwenye yangu leo nimenufaika. Potelea mbali. Mimi nachotaka nini?
Wewe umewapongeza wale, wewe wale uliwakamata ndio maana wakatumia vile. Yaani wale uliwazidi. Aliyezidiwa ndio staili ile.
Basi milioni leo hii tunaongea, hao Ball Boys wangekuwa wanawaisha ule mpira ujue mwishoni hapa, umeona uwanja uliinama hapa. Tungeondoka interview tungekimbia hizi.
Walikuwa wanakuja
Lakini leo tunafanya interview tuna enjoy ni kwa sababu tumepata matokeo, na lengo la mechi hizi sio kuonesha ufahari na ufundi mwingi. Watu wanataka ushinde tu basi.
tumefanikiwa.
Yaani aliyekula kala.
Umeshindaje? Kwa tu wewe ni aliyekula. Ndio maana unaambiwaje kwenye movie, kaa upande wa nani, wa steringi, wa adui kubwa utakufa. Ball Boys oe, na huyu ndio mlezi wao.
Dada yetu Shada.
Mlezi wao huyu wa Ball Boys.
Kile ambacho walikifanya sasa vijana wao ulikionaje kwa upande wako?
Walichokifanya ilionekana kwamba tayari hapa uwanja ushainama tayari huu. Kwa wakawa wanajitahidi kana kwamba kupunguza kasi ya wale mabwana. Maana yake unakuwa unaona wanakuja tu. Muda wote wanakuja, lakini nimewashukuru dada yangu, nimemshukuru vijana wake, wamepambana kwa kadri. Unajua kwenye vita kama hii kinachotakiwa ni alama tatu. Kila mtu ajitahidi kwa kutumia nguvu kwa kadiri ya uwezo, ili mradi tupate slogani iwe pale pale, Lupaso atoki mtu basi. Ndio hicho tu sana sana.
Lakini tumeona licha ya dakika kuisha, lakini refa alifidia muda ambao Ball Boys walikuwa wakipoteza.
Yaani kweli alifidia na niseme hivi, wale Ball Boys ni wa Tanzania.
Huyu ndio muhusika wa Ball Boys. Huyu ndio muhusika zaidi wa Ball Boys.
Kilichotokea sio kwamba wamekuwa trained, ni wao wenyewe wamefanya kile ambacho wanaona wanaweza wakakifanya kwa ajili ya mechi.
Nchi.
Yaani pale wamejitoa mwanga, lakini kiukweli hawakuwa trained, hakuna mtu aliyewafundisha nendeni mkafanye hivi wala kuwatuma kwamba muda ukienda fanyeni hivi.
Inakuja automatically.
Ni utashi wa refari mwenyewe, kwa sababu mchezaji ameumia, ametibiwa wakati bado sekunde kama 30 mchezo kumalizika. Outcome yake ameenda ameongeza dakika zaidi ya 3. Kwa hiyo tuseme mwisho refari mwenyewe amejichanganya mwenyewe. Lakini sio eti kwa sababu Ball Boys alipoteza mpira alifanya hivi, yeye ni yeye na
Kwa hiyo Tanzania unaipa asilimia ngapi ya kufuzu AFCON?
awe hii tushapita.
Shughuli ishaisha tena.
Yaani shughuli ishaisha.
Mwarabu leo anampiga Mganda kiulaini.
Sababu gani? Mwarabu leo anapita, Mwarabu leo anapita. Yaani hakuna kipingamizi chochote.
Hii imeisha.
Mwarabu anaenda na pointi zake pale 10 na ngapi zitakuwa?
Tutakuwa 15.
10 na zitakuwa na 15.
Make anapiga.
Kwa hiyo tukienda naye sisi kwanza hakuna anachokitafuta. Alafu sisi tutakuwa tuko lesi.
Anapanga kikosi B tu Mwarabu basi.
Niwaambie kabisa, mmeona mchezo wa leo eh? Mchezo wa leo mashabiki wamekuwa kama wamerudi nyuma ukilinganisha na ile mechi ya Uganda. Lakini wachezaji walikuwa na morali zaidi. Yaani wachezaji walikuwa wanaitaka mechi. Yaani ukisema tunaitaka mechi, wana michezo wanajua kwamba piga huwa garagaza lazima leo afe beki afe kipa, lazima tufanyaje? Tushinde. Ndio kitu ambacho kimetokea. Tunachoweza kusema mashabiki wanaokaa nyumbani wanaikosea sana nchi, wanaukosea sana Utanzania wao. Yaani wanalikosea taifa. Kama kuna uwezekano kiingilio cha shilingi 3000 mtu kinamshindwaje? Ehe, mechi ya Uganda watu waliingia bure, lakini tuliona kwamba watu wameingia, lakini bado kuna sehemu zingine zilikuwepo. Shilingi 3000 kuna Mtanzania anashindwa. Mtu ananunua tiketi 5000 peke yake. Wewe unashindwaje kununua tiketi moja shilingi 3000 kwa ajili ya taifa lako? Ni wasihi sana mashabiki. Utanzania sio kukaa nyumbani afu ukienda nchi za watu na pasipoti lako unasema mimi ni Mtanzania. Mtanzania umekaa nyumbani, timu ya taifa inapambana. Hakuna Mtanzania wa hivyo.